Tunaona vilabu vinavyo struggle financially. Sisi tunataka vilabu viwe imara financially. Kwa hiyo mkataba huu unakwenda kuhusisha mahusiano yetu na bodi ya ligi na federation, lakini mwisho wa siku pesa zinakwenda kunufaisha vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu. Kwa hivyo tunataka tuunge mkono jitihada za kutafuta wadhamini ambazo serikali pamoja na bodi ya ligi na federation imekuwa ikiita huo wito, lakini pia kufungua milango kwa makampuni binafsi kuanza kujihusisha na mpira. Tumeona NBC wamefanya kitu kikubwa kwenye udhamini wa ligi. Tumeona Azam wamefanya jambo kubwa kwenye rights za matangazo. Na sisi kama kampuni tunataka tutoe chachu kwa makampuni mengine yajitokeze. You never know, baada ya mwaka mmoja miwili makampuni mengi yataanza kuona umuhimu wa kusupport michezo, na mwisho wa siku kutakuwa kuna udhamini mkubwa ambao utaongeza competition kubwa kwenye vilabu vyetu, lakini pia kwa promote watoto ambao wana vipaji na wanaamini kwamba kupitia vipaji vyao wanaweza kujiajiri. Tumeona vijana wengi miaka hivi karibuni baada ya vilabu vingi kukosa kuwa na nguvu ya kujisimamia financial, wanaacha mpira wanaenda kufanya majukumu mengine ambayo yanaweza kuwahudumia wao na familia zao. Sasa tunataka kufanya mchezo wa mpira kuwa ni mchezo ambao utawapa watu utajiri. Tumeona huko dunia ya kwanza matajiri ambao wanatokana na uchezaji tu wa vipaji vyao na uchezaji wa mpira. Wachezaji hao wengi wameweza kufanikiwa kimaisha na wamekuwa wakubwa, na hakuna sehemu pekee ambayo unaweza kupata mapato kupitia mchezo wote bila sponsorship. Kwa hiyo tumeenda kufungua milango ya sponsorship na naamini itakwenda kuwanufaisha vijana wadogo ambao wamekuwa na talent na wanatafuta ajira.
Sina hakika sana kama wadhamini wanapata faida kwa hivi vilabu ambavyo wanavidhamini. Nyie mmeshajipanga kwa lolote ikiwa mmedhamini sasa hivi sasa ligi kuu?
Ukisema faida, nafikiri faida ina uwanja mkubwa. Ukisema faida inaweza kuwa ni maslahi ya kimapato ambayo labda makampuni hayo itayapata. Faida hiyo haipo kwa sababu sisi tunatoa pesa kwenye bodi ya ligi. We are not expecting kwamba bodi ya ligi au timu zikifanya vizuri sisi tutalipwa pesa kutokana na hiyo investment ambayo tumeifanya. This is sponsorship. Sponsorship ni udhamini, kwa maana unatoa pesa yako unampa mtu ili kumdhamini, na in return sisi ambacho tunakihitaji kutoka kwao ni visibility ya brand zetu, kwamba kama umeweka GSM basi GSM itatangazika kupitia michezo. Kwa hiyo hatutegemei bodi ya ligi au vilabu vitatupa sisi gawio la faida, hapana. Tunategemea vilabu hivyo na ligi yetu kutangaza products ambazo sisi tutakuwa tumeingia nazo makubaliano. Kwa hiyo hakuna direct revenue ambayo sisi tunaipata kwa kudhamini, na haiwezi kuwa hasara kwetu kwa sababu sisi tunachokilipia ni against matangazo ambayo tunayapata kwenye vilabu hivyo.
Okay, sawa. Hivi karibuni kulikuwa kuna mijadala ambayo ilikuwa inajitokeza baada ya nyie kuwa ni watu ambao mko karibu sana na mnaisaidia Young Africans, lakini pia mmetoa udhamini kwa Namungo, mmetoa udhamini kwa Coastal Union, ikaelezwa kwamba iko wapi fair competition, kwa sababu nyinyi mnavidhamini vilabu viwili, lakini pia mko ndani ya klabu ya Young Africans. Mnakwenda kwenye ligi, mmejipanga kwanza kwenye hili, lakini pia nyinyi kwenu haitowasumbua kutokana na hiki ambacho mmekwenda kuwekeza ndani ya ligi kuu?
Leo nataka nikupeni darasa moja la vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa fair competition, kuna kitu cha pili kinaitwa sponsorship, na kuna kitu cha tatu kinaitwa match fixing. Hivyo vitu vitatu ni mijadala mikubwa ambayo on its own hiyo mijadala inahitaji watu kupewa taaluma na waielewe vizuri. Tukisema fair competition, fair competition ni ushindani sawa wa kibiashara. Ushindani sawa wa kibiashara ni mfumo ambao umetengenezwa. Kama kuna biashara ambayo inaweza kuwahusisha watu wote, basi kuwe kuna ushindani sawa wa biashara husika. Kusiwe kuna privilege mtu mmoja anapewa mwingine anaikosa. Lakini ukienda kwenye eneo la pili linaloitwa match fixing, ni upangaji wa matokeo. Ni somo lake kubwa, na upangaji wa matokeo unasababishwa na nini na kwa nini mtu apange matokeo. Na la tatu ni hili la sponsorship. Sponsorship ni udhamini. Udhamini ni maana yake unatoa fedha kumpa mtu kwa ajili in exchange tu yule mtu afanye matangazo ya bidhaa zako. Haya mambo matatu hayana mwingiliano mahali popote. Sasa huu mjadala ambao ulikuwa unaozungumza wa kwamba GSM inaidhamini klabu ya Young Africans, GSM inaidhamini klabu ya Namungo, GSM inaidhamini klabu ya Coastal Union, sisi tuna mahusiano na vilabu hivyo kwenye sponsorship. Hatuko nao kwa ajili ya kutengeneza match fixing, wala hatufanyi nao biashara ukaitem kama Fair competition kwamba labda tumepata nafasi ya kuidhamini nyuma ya pazia kwa kushindanishwa na mtu mwingine ambaye alikosa hiyo nafasi. Kwa pale tuna mahusiano ya sponsorship na sio fair competition. Hatuna ushindani na mtu yoyote. Kama kuna mtu anataka kuidhamini Coastal Union, ana haki ya kwenda kuidhamini, ataweka package yake, atapata haki zake. Pale hakuna kitu kinachoitwa fair competition. Pale kuna sponsorship. Na tunapocheza hivi vilabu viwili vinavyokutana, juzi tumeona Coastal, I mean, Namungo imecheza na Yanga. GSM has nothing to do with any of the two teams in terms of results, in terms of anything. Sisi ni sponsorship. Tungeweza kutengeneza mazingira ya klabu moja kupata matokeo dhidi ya nyingine, kitu ambacho hakijatokea. Unaweza kuona mechi ya juzi imeisha pacha. Pacha ambayo imesababishwa na hizo timu mbili kupata goli moja moja. Tungekuwa tuna privilege ya timu moja against nyingine, maana yake tungeweza kutengeneza matokeo ya match fixing. Kwa hiyo hizi timu tatu hazina mahusiano. Fair competition ni ushindani sawa kibiashara, match fixing ni upangaji wa matokeo, na jambo la tatu ni la sponsorship. Sisi tuna mahusiano ya sponsorship, hatuna mahusiano ya ushindani wa kibiashara wala match fixing. Kwa nafikiri hilo nimeliclear vizuri, na labda niongezee tu kwenye hilo hilo kombe la Azam Federation Cup, nani mdhamini mkuu? Azam. Azam inashiriki kwenye hiyo tournament au haishiriki? Azam Football Club. Hapo kama unazungumzia fair competition, maana yake unategemea Azam angekuwa anapanga matokeo sasa. Kama una relate fair competition na sponsorship na match fixing, maana yake tungetegemea Azam afanyaje? Ashinde ili kombe kila mwaka kwa sababu yeye ndo mdhamini mkuu. Hakuna uhusiano kati ya sponsorship ya Azam kwenye kombe la Federation Cup na timu yake kushiriki hiyo tournament. Na niseme tu niwapongeze sana Federation na bodi ya ligi, wamekuwa watu ambao wamesimamia misingi ya haki na sheria. Ingekuwa hawana uimara huo, labda leo tungekuja kuta kuna domination ya Azam, labda toka kombe limeanzishwa na wao wakaanza kulidhamini, wangekuwa wanachukua Azam. Tumeona mwaka jana hata fainali hawakuingia, zimecheza timu nyingine. Kwa hiyo niwapongeze sana bodi ya ligi, niwapongeze Federation kwa kusimamia vizuri misingi ya sheria na haki, na jambo ambalo linahusiana na sponsorship litawekwa kwenye area sponsorship, na linalohusiana na competition kama za kibiashara wataliweka sawa kibiashara.
Engineer,
Tutegemee labda logo yenu itakuwa kwenye jezi ama sehemu yoyote?
Kuna makubaliano ya kimkataba ambayo yapo kati ya kwetu sisi na bodi ya ligi na TFF, na hiyo ni jukumu la bodi ya ligi sasa kuanza kutoa, kwa sababu mkataba huu ni GSM na bodi ya ligi na Federation. Kwa hiyo Federation ndio yenye mahusiano na vilabu. Sisi kama GSM hatuna uhusiano na hivi vilabu. Kwa hiyo bodi ya ligi itatengeneza utaratibu wake wa kutoa taarifa kwenye vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu, na yale ambayo yapo kwenye mkataba yatakuwa yanahudumiwa. Hayo nisingependa kuanza kuyazungumzia.
ofa inazidi kuwa kubwa. Nini unapenda kuwaambia vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu?
Kwanza nimpongeze makamu wa kwanza wa rais kakaangu Jamlani. Alichokisema pale ndio ambacho kina make sense kwenye maisha ya kawaida. Huwezi kucheza na mtu ambaye ana njaa ukategemea utapata ushindani sawa wa kimatokeo. Kwa hiyo vilabu sasa vinakwenda kujazwa mifukoni ili viweze kuwahudumia wachezaji, lakini pia amezungumza jambo la msingi sana, haki ya matumizi sahihi ya resources ambazo wanazipata. Kwa hiyo naamini vilabu vikuu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu, vilabu 16 vita comply kwenye taratibu za kifedha kuhakikisha wanatumia sawa resources ambazo wanazipata, na mwisho wa siku zitakwenda kuwanufaisha wachezaji wetu.
Neno lako la mwisho kwa wawekezaji ambao bado hawajawekeza kwenye soka.
Sisi tunafungua milango na jitihada kubwa ambazo tunazifanya ni kupromote michezo yetu Tanzania. Mmeona juzi tumekuwa na sponsorship na ligi ya basketball ambayo ilikuwa inaendelea, ligi ya taifa. Tuna sponsor vilabu vitatu kwenye ligi kuu na sasa tumekwenda mbali zaidi, tuna sponsor mpaka ligi kuu yenyewe. Ni kitu ambacho kinafungua uwiano sawa wa makampuni mengine kuanza kuona sasa michezo ni sehemu ambayo inahitaji fedha, na wao kama makampuni wajitokeze. Hatuwezi kuwa tuna mafanikio makubwa ya national team yetu kama hatujaweza kuongeza nguvu ya kifedha kwenye vilabu, watu wakawa motivated kushiriki kwenye michezo, tukaamsha ari ya watoto ambao wanaamini labda michezo hailipi. Kwa hivyo huu ni wakati mwafaka wa makampuni mengine kujitokeza kuja kudhamini vilabu na kudhamini ligi kuu, na mwisho wa siku tutakuwa tumetengeneza kikosi imara cha timu zetu za taifa, lakini pia kuongeza ajira kwa vijana wetu.